Katika mada zote, mada ya nidhamu na uwajibikaji iendelee kwenda kuwashepu katika maeneo yenu. Hakuna yeyote anayefanikiwa bila kuonyesha nidhamu, na sio nidhamu ya maigizo, nidhamu ya kutoka moyoni na katika matendo yake. Na sisi Umoja wa Vijana tuna bahati. Sisi huwezi kutufananisha na hao vijana kutoka katika SACCOS zingine. Nidhamu yetu imekuwa ikitutofautisha katika kuyaendea mambo yetu. Mambo yetu wakati wote yamekuwa well organized, tofauti na hao lopolopo huko mtaani. Niendelee kuwakumbusha kwamba nidhamu na uwajibikaji ndio msingi wa maendeleo yoyote, na hakuna kijana wa Chama cha Mapinduzi atalala ataamka asiwaze maendeleo. Ukiyawaza hayo maendeleo, pila yako, tuli yako itakuwa ni nidhamu na uwajibikaji. Hata katika safari ya uongozi ambao mmeianza, tukiendelea kumaintain nidhamu na uwajibikaji tutafika mbali. Na tukumbuke, ukiwa kiongozi siku zote ukubali kuambiwa ukweli na ujisahihishe. Ninaposema hivyo, ninachomaanisha ni kwamba sisi ni binadamu licha ya uongozi ambao tunakuwa nao. Tunapokosea tukubali kuambiwa ukweli na tujisahihishe. Hayo yameelezwa katika mwongozo wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka 1981 sura ya 5 inatusihi na kutukumbusha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujikosoa na kukosoana, na ndiyo silaha ya mapinduzi.